Kile kitendo cha kusema kwamba namchukua mwanamke tunaingia ndo kile chumba, ndo siku ambayo naingia na yule mwanamke. Mjomba sasa, mjomba bwana akaliwasha varangati la hatari sana, alafu mwisho wa siku nikaona da kweli. Lakini yule mwingine yule akakukuruka akaingia kwenye shuka, chuma ilikuja, yani ilikuja kudinda katikati ya mlima.
He bwana, yes, fuatiliaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media, kama ilivyoada kukuletea mikasa ambayo inawasibu ndugu zetu. Hapo blaza Mwanambele ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika masuala ya mahusiano. Ngoja tupate, nikaona sio mbaya na mimi niwasogezee wafuatiliaji wa Fety Media mpate kujua kile ambacho kimeweza kumkuta ndugu yetu. Hey blaza, mambo vipi?
Fresh.
Before kamera haijawashwa umeweza kunisimulia mkasa mzito ambao mwenyewe umeweza kunisikitisha kwa kweli. Ningependa ushare na wafuatiliaji wa Fety Media wapate kujua kile ambacho kimeweza kukusibu ndugu yetu.
Nashukuru kwa ile ambalo lililokuwepo kwa hii media ambayo ilionifikia kwa muda huu. Nashukuru sawa, lakini kwa tatizo ambalo pigo ambalo nilikuwa nimelipata mara ya kwanza nilikuwa kubwa sana, na pigo lenyewe yani na watoto wawili, na katika hao watoto wawili kila mtoto na mama yake, lakini katika mwanzo wa mambo jinsi ilivyo, yani kiukweli inaita simanzi na inaita kero, na kama kiupeo tukija kuangalia, yani mtu mwingine anaweza akasema da, yani mpaka sasa hivi maisha yashakuwa magumu. Lakini
Ilikuwaje kwaje? Tungependa ushare na wafuatiliaji wa Fety Media wapate kujua kile ambacho kimeweza kukuta, mkasa mzito ambao umekukuta ndugu yetu, kama ulivyonisimulia kabla kamera hatujawasha.
yule mwanamke nilikutana siku ya kwanza ilikuwa tarehe 5 2006. Ile 2006 ambayo nilikuwa nimekutana nayo, nimepiga piga kazi zangu hapa nini fresh, yule demu nikakutana naye njiani. Nilipokutana naye njiani akanichukua mpaka maeneo ya nyumbani kwao, lakini akasema mimi katika mazingira haya siwezi nikakupeleka nyumbani, ila kilichokuwepo kama inawezekana tutafute siku nyingine ambayo ya kuweza tukaongea vizuri. Mimi nikamwambia haina shida, kwa sababu mimi najiamini na vitu vingi ambavyo nilivyovifanya mimi na vinanifanyisha mimi nijiamini. Sawa. Bahati nzuri tukaendaenda kidogo kama kwenye siku kadhaa hivi, zaidi ya siku 40, umeelewa? Akaja nyumbani sasa, nyumbani kwangu mimi. Yule demo alivyokuja nyumbani kwangu mimi, tukakaa, tukaishi, tukapanga mipango kusema kwamba sasa hivi tufungue maisha mimi na wewe. Akaitikia na akakubali kabisa, akasema basi kama ndo hivyo natakiwa tuende nyumbani nikakutambulishe. Na nikaenda nyumbani akanitambulisha fresh, tukarudi. Tulivyorudi tukafika nyumbani tukakaa. Sasa kumbe yule mwanamke alikuwa na ujauzito ambao sio wa kwangu mimi, umeelewa eh?
Unavyosema sio kwako wewe, ina maana hujawahi kufanya naye mapenzi?
Nilikuwa sijafanya naye mapenzi, lakini kwa kutokana na mimi mwenyewe katika uelewa wangu nikajua kabisa huyu mwanamke ana shida, sawa, na hii shida ambayo mimi naweza nikapiga kifua na tukaweza tukawini katika hayo maisha ambayo yanayofuata huko mbele.
Unavyosema shida, wafuatiliaji wa Fety Media, unaacha njia panda. Tungependa utuambie kwamba hiyo ni shida gani ambayo wewe uliiona kwa huyo mwanamke.
Hiyo shida nilikuwa ni ujauzito ambao sikuweka mimi, ila ujauzito alikuja nao, lakini sasa ikawa mimi katika maongezi ya kuongea naye yeye tukakubaliana, akasema kwamba kama itakuwa hai basi Mungu anaweza akajalia ikawa upande wa kwako, kama itakuwa ofu basi itakuwa ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, lakini ninachokuomba mimi tukae sehemu moja tujue kwamba kitu gani kinachoendelea. Hatima yake Mungu akaja akajalia mtoto akazaliwa fresh na nini, na nikakubali, nikatuma gharama zote na nini, mpaka sasa hivi mtoto yupo darasa la 7. Sasa alipofika darasa la 7, kwanza kabla hajafika darasa la 7 aliniachia wakati mtoto ana miaka 2, yeye mwenyewe akawa amemtelekeza. Alipomtelekeza mimi Nikatoka na yule mtoto nikawa nakuja kufanya kazi, kuna mbeba mgongoni, naosha magari, afu nikishatoka hapo narudi zangu nyumbani. Nikishatoka nyumbani, yani ile usafi nini, mazingira ya mtoto, kila kitu, yani hospitali mimi nini kila kitu. Lakini ikaja baadaye nikavuta tathmini, nikasema kwa nini nipate tabu? Siwezi nikapata tabu wakati huyu mzazi wake yupo. Nikamfuata mzazi wake nikamwambia, hichi kitu ambacho kilichotokea kwangu mimi unataka kunikomoa au la? Akasema siwezi nikakukomoa. Kwani kama hujanikomoa, kwa nini umetelekeza huyu mtoto kwa muda mrefu? Nikaona huyu anataka kuniletea mimi kipingamizi. Nikatoka hapo moja kwa moja mpaka polisi Stakishari. Kufika Stakishari nikachukua karatasi, na ile karatasi nikaorozesha kuhusu yule mtoto na nini, umeelewa? Maisha akawa yamefuata, yani mpaka sasa hivi at least ile hatua ambayo nilikopo niliona ngumu kwake yeye, sasa hivi ugumu kwangu mimi haupo, ila ugumu upo kwake yeye. Sasa hivi yeye ndo anaona mapigo ambayo yanayotokea, kusema kwamba yule sasa hivi kweli yani amechalala, hana kitu.
Na baada ya hapo kupata mahusiano mengine
Baada hapo nilivyoachana na yule, nikabidi nikapata mwanamke mwingine. Afu huyo mwanamke siku ambayo nilikuwa nimempata, nilimpata katika mshazali mgumu sana.
ilikuwaje?
Nilikuwa na taxi napaki hapa Segerea. Siku moja nikapata abiria hapa kupeleka Migombani. Nilipofika Migombani, wakati nimempeleka yule abiria Migombani, nilipotoka Migombani kurudi huku nikapitia sehemu za kati hapa shule ya msingi, ile gari ikanizimikia. Alafu yule mwanamke akawa anatokea mbele ya gari yangu mimi, alafu na mimi ndo nipo katika mazingira kutaka kutengeneza gari. Nikamsimamisha yule mdada, akanielewa, akanielewa, hakuniachia namba ya simu, ila akanielekeza mazingira na nini kila kitu. Lakini bahati nzuri au mbaya nikafanikiwa, gari yangu ikapona. Alafu nikatoka pale nikaendelea na maisha mengine. Siku ya pili nikapitia ile sehemu ili kumwangalia yule demu kwamba je, yupo. Nikaenda ile sehemu aliyonielekeza nikamkuta na nikakaa naye pembeni kama muda kama dakika 30 hivi, nikaongea naye, na nilipomaliza kuongea naye nikatoka hapo nikamwambia basi mimi ngoja nikagange hela, afu baadaye ninaweza nikakusoma. Akasema safi. Nikatoka, yani nilipofika kijiweni nikapiga piga mishemishe zangu na nini kila kitu, mpunga ulivyokaa vizuri, nikasema sasa hii time ya kwenda kumcheki yule mwenzangu kwa sababu tumeachana katika mazingira sio, ngoja nimfuate. Nikamfuata yule demu, nilipomfuata tukaja tukaongea, tumeongea tukakubaliana fresh yani, lakini katika
Ukakubaliana nini kufanya mapenzi au?
kukubaliana katika mazungumzo ya kumuoa kindoa, sawa, wakati huo mapenzi bado yani wazo lile la kufanya naye mapenzi, kwa sababu nishatoka kwenye tatizo gumu, ikawa lile swala la mapenzi likawa gumu, yani nikawa namchukulia kama ile kiurefu fulani, yani asiingie katika mapenzi kabla ya, ila jambo lile lilikuwa nalitaka mimi alitekeleze kama jinsi lilivyo. Kweli tukakubaliana na nini, lakini katika kukubaliana tukapiga kama mwaka mmoja hivi, mimi nikapotea, afu nikaenda Omani. Nilipoenda Omani nikapiga piga mishe kule, afu nilipopiga mishe nikasema haiwezekani. Yule mwanamke kwa nini kwa muda ule ambao tulikuwa tumeongea naye, afu mimi katika mazingira hapa nishakuja hapa, nikaomba muda nilipotoka Omani nikaja Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam sijafanya mambo yoyote, yani sijahangaika na kitu chochote kile. Yani nishafika huku nikaona kabisa katika mazingira ya hapa siwezi nikafanya jambo lolote kwa sababu nimetoka kule kwa ajili ya kitu fulani. Nikafika nikakutana na yule mwanamke, nikamwambia ehe bwana, mimi nilisafiri katika ule mwaka ambao tuliachana nao, mimi nikasafiri. Sawa, niliposafiri na sasa hivi nimerudi 2016, sawa. Ile 2016 lengo langu mazumuni kabisa ni mimi ni kuoe, kwa sababu naona hamna kitu chochote ambacho nitakachokifanya mimi zaidi ya kuoa. Alafu naona kabisa kwamba ukikaa na mwanamke unakuwa na baraka na nini na vitu kibao, alafu mwisho wa siku unaweza mkapata watoto na nini, mkawa mnafurahi ndani, yani furaha nyingi tu za kutosha, yani hata kama ukiwa una hela lakini ile faraja kidogo nyumbani unayo. Basi mwanamke akaniambia basi kama hivyo andaa mazingira ya barua ipelekwe. Na kweli nikaandaa mazingira ya barua. Yani baada ya siku kadhaa tu yule mwanamke ikabidi mimi nikaenda kule nikakabidhiwa mwanamke. Sawa, nilipokabidhiwa na mwanamke siku ya shughuli sasa, kizaazaa ndo kilipoanza hapo siku ya shughuli bwana, Nimeenda kutengeneza mazingira kule maeneo ya Omu na nini, nikapanga kila kitu fresh.
Unasema shughuli gani?
Ni shughuli, yani tusemee shughuli zipo za aina nyingi, lakini shughuli ambayo nilichukulia mimi, yani shughuli kama sherehe fulani kwa wale ambao waalikwa, ambao walikopo pale, kwa wale niliowatangazia kwamba mimi leo ndo shughuli yangu ya kuoa. Ni kwa hiyo nikaenda nikachukua mziki na nini kila kitu, mjomba nini, yani watu wote yani washajua. Lakini sasa wakati nimetoka kuoa huku kukabidhiwa mwanamke nauli zangu maeneo ya nyumbani, sasa nikafika nyumbani mwisho wa siku na kuta mjomba sasa. Mjomba bwana akaliwasha varangati la hatari sana, alafu mwisho wa siku nikaona da kweli hii imekuwa cheche hiyo varangati. Yani siku ile silikupo sherehe, yani nijue kwamba yupi ambaye anaonipa fupo, yani kusema kwamba sasa hivi Isa umekuwa, na kama umekuwa bwana, mimi sina kitu kikubwa ikiapa au kidogo ikiapa na nini kila kitu, lakini kile kitendo cha kusema kwamba namchukua mwanamke tunaingia pale kwenye mziki, alafu ndo mwisho wa siku na mjomba anakuja anasema oya, hii issue hamwezi mkaileta hapa, haya mambo yameshakataliwa kitambo hicho, umeelewa? Kwa hiyo na maana shughuli pale kafanyaje, kaharibika. Ilivyoharibika ile shughuli, yani ikawa mimi sina hata mia yani hapo. Yani hapo sina hata mia. Lakini katika mazingira yale pale mimi nikakaa na yule mwanamke mpaka saa ngapi? Saa 12. Nikatoka pale nikafika kwenye ile nyumba ambayo nilikuwa nimepanga. Nilipopanga nikakaa na yule mwanamke. Katika siku ile ya kwanza, yani kufika kwenye ile nyumba, bana walichomoka panya kama 30 hivi. Wale panya wale wakawa wanapita kwenye kitanda, wanakuja huku ndani wanaparamia, yani wana ile vurugu mechi, si unajua ile. Hapo mwisho wa siku nikamwambia, sikiliza, watu kama mimi wadogo wadogo mimi hawezi kunisumbua. Hapo isitoshe mimi mwenyewe vile najielewa, sawa. Mimi nikatoka hapo nikamwambia bana sikiliza. Jiko pale sina mafuta, akasema basi poa. Haya mafuta yaliyokuwepo leo nina kazi moja tu. Nikachukua maji kama dumu moja hivi lita 20 ile, nikajaza kwenye sufuria. Hapo nikaweka jikoni, yakachemka yale maji. Hapo kule kulikuwa na shimo lao lile la wale panya wale. Mimi nikamimina yale maji. Nilipomimina afu nikaja juu nikashindilia na mchanga. Yaani ikawa biashara imefanyaje? Imeisha. Siku ya pili yake baba wamefumuka mende, hata walipotokea siwajui. Wamefuka yani mende wa hatari, mende wengi sana. Yaani kiasi cha kwamba hata ukifanya hivi uweze ukamkumbuka mmoja. Sawa, inatakiwa yani ukifanya hivi unapiga kama watatu au watano. Umeelewa? Basi mimi nikamwambia hili tatizo bado linatuelemea, lakini nitalimaliza muda si mrefu. Nikaenda nikanunua dawa ya mende nikamwaga ndani fresh, wakatitimuka tena sisimizi. Sisimizi walipotitimuka sisimizi walikuwa wanakuja kwenye pale tulipoalia kwenye kichwa pale wanajaa kibao. Nikasema da, hii hali itaendelea vipi na mwisho siku watafeli. Basi nikaja nikanunua dawa ya sisimizi nikawaua wote. Wakaja wakafumuka tena nzi. Walipofumuka nzi nikasema da, kweli hii nimekubali. Lakini sasa katika kukubali kwangu mimi siwezi nikashindwa. Nikatafuta dawa ya nzi shwari, yani nikawakausha wote. Oya.
Na je, kabla ya mwanamke huyu kuja hapo nyumbani kwako, hivyo vitu vile vinatokea?
Bwana, hivyo vitu nilikuwa vijatokea kwa sababu gani? Hiyo siku ambayo nilikuwa nimepanga hicho chumba, yani ndio siku ambayo nilikuwa nimetoka kuoa. Umeelewa? Yani nilipotoka kuoa ndo kile chumba ndo siku ambayo naingia na yule mwanamke.
Kwa maana imani za kishirikina pale zilihusika.
Yaani katika imani za kishirikina siwezi nikasema labda zimehusika au la hazijahusika. Umeelewa? Ila katika formula jinsi ninavyoiangalia hata yani kutakuwa na design fulani hivi ya michezo, si unajua? Yaani michezo lazima iwepo, lakini mimi sikukata tamaa. Bana, kuna wadudu fulani hivi wana miguu mingi wale wanaitwa nani? Wale achana na siafu, wao nini hawa? Hawa nini hawa? Hawa nini? Akikung'ata hapo, yani kidonda chake kinaweza kikachukua hata mwezi mzima yani. Yani maumivu yale yakachukua mwezi mzima. Wanaitwaje? Hapana, sio nungunungu. Basi wakatoka wawili. Yani walipotoka wawili wale wadudu, mimi nikaja mmoja yule nikamkamata. Sawa, nikambinya akafa. Lakini yule mwingine yule akakukuruka akaingia kwenye shuka mto wangu akamng'ata. Alipomng'ata shughuli ndio ikaanzia hapo. Yani yule mwanamke anaumwa na nini. Hapo mimi nikamwambia wewe usiwaze. Hivi vitu vinawezekana. Nikaja hatukwenda hospitali, yani hakwenda hospitali. Nikaja nikamtibia yule demu nini fresh, maisha yakawa yanafanyaje? Yanasonga.
Aliposonga ikafikia tamati sasa, nikamwambia wewe sikiliza, unajua katika kipengele ambacho tulitokea nyuma kilikuwa kigumu sana, lakini kipengele sasa hivi tulichokopo nacho sio kigumu, sawa. Kinachotakiwa sisi wenyewe tujue tunapangilia vipi ili haya maisha tutoboe. Akasema basi haina shida. Nikamwambia basi kila siku kama mimi ikiwezekana ngoja tuweke 10,000 10,000 ili mwisho wa siku hata kama mbeleni hapo tukija kununua kiwanja na nini na nini, watoto nao wanafurahi na sisi wenyewe tunazidi kufurahi, au vipi? Basi nikawa napiga piga mishemishe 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 mishemishe, hapo mwisho wa siku da oya hatari sana baba. Chuma ilikuja, yani ilikuja kudinda katikati ya mlima, alafu mwisho wa siku sielewi, yani sielewi niingie hivi, niingie hivi, niingie hivi. Yani kuna vitu viwili nataka niongelee. Ukimwona mtu anakunywa pombe usimlaumu.
Ilikuwaje unaposema ilikuja kudinda? Na nataka uwafahamishe wafuatiliaji wa Fety Media nao wapate kujua jinsi ambavyo ilikuwa hilo neno mpaka ukasema ilikuja kudinda. Maana yake hapa umetuacha njia panda kidogo.
Ukimwona mtu kudinda, yani tayari kashaingizwa kingi, tuseme kingi, yani ina maana ameshapotezwa katika programu ya kimaisha. Sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu anakunywa pombe usimjadili sana. Ukimwona anavuta bange usimjadili sana. Yani kuna programu fulani kichwani ambazo anataka azipunguze, at least aonekane mtu wa kawaida. Umeelewa? Leo hii mimi siwezi nikasemea labda mlevi au nikasemea nini, lakini tayari yani katika haya maisha ambayo nilikuwa nimepitia mimi magumu, nikaona bora hata ninywe tu kidogo, ni yani ni starehe, lakini nakuta bado maisha yanazidi kufanyaje? Kukaba. Kitu gani kilichonikuta katika life? Ukiangalia life za wanawake, kusaliti ni sawa, kwa sababu unajua pale
Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaja kunywa pombe, ukawa unafanya hivyo vitu, unavuta sigara? Ni kitu gani ambacho kikupelekea mpaka ukawa hivyo?
hapo sasa, yani jinsi nilivyoona kwamba uelekeo huyu mwenzangu kashafika kati, alafu bado kuna safari ndefu, nikaona hapa hapa alipoishia na mimi ndipo nitapoanzia kuelekea mbele. Yani nisiangalie nilipotoka, niangalie ninakokwenda. Sawa? Nikabidi ndo nianze sigara pombe, sigara pombe. Lakini sio kusema kwamba ile sigara pombe yani inanipoteza malengo hata ya kufanya kazi, hapana. Yaani nafanya vile vitu ili mradi na mimi nifarijike. Yaani hata mtu akiniona pembeni anajua huyu jamaa hana shida, lakini ninajua kwamba mimi mwenyewe nina shida ndefu sana.
Alifanyia nini? Mfuatiliaji anataka ajue.
Hicho alichokifanya yeye, sawa. Yule mwanamke siwezi nikajua katika muda ule ambao tulikuwa pale, sawa, tulikuwa pale katika mahusiano yale alikuwa na yupi, umeelewa? Lakini sikukata tamaa, nikafanya upelelezi, na ule upelelezi nikaja nikagundua, alafu sikumwambia kusema kwamba kitu fulani ambacho kinachoendelea, umeelewa? Kwa hiyo na maana mimi nilichokifanya mimi sikumwambia, alafu uchunguzi ukawa umeendelea zaidi na zaidi. Hapo mwisho wa siku nikaamua nifanyaje? Niachie.
Ulimfumania?
Sikumfumania wala nini, ila mwanamume anaweza akajizuia katika mienendo ya kimapenzi na mwanamke wa nje, lakini mwanamke akifanya mapenzi nje lazima mgundue. Sawa? Kwa sababu mwanamume unaweza kurudi pale na furaha, ukarudi na chips na nini au vipi? Hapo hata kama akiomba show nini, safi tu. Umeelewa? Lakini mwanamke akitoka nje akirudi ndani anakuwa jeuri yeye. Kama akapewa 20,000 au akapewa 15,000 anajiona kwamba yeye ndo bosi wa pale. Umeelewa? Lakini katika mazingira yale pale sio kwamba anatengeneza, ila anabomoa, kwa sababu yule anaishi naye nje, sio kwamba anaishi naye ndani. Umeelewa? Yeye anaishi naye ndani ni kipaumbele kuliko wa nje. Kwa hiyo mwisho wa siku yule wa ndani akitoka, alafu yule wa nje akawa amebaki kwenye imara, lakini yule wa nje atakuwa ana upeo kuliko wa ndani. Umeelewa? Hapo mwisho wa siku yule mshikaji atashindwa katika mizunguko ile ambayo ilikuwa pale. Sasa mimi yule nitakuwa nimemwachia mtoto, sawa? Hapo mshikaji akija kuangalia yule mtoto ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo atashindwa kuvifanya. Ampende mtoto au ampende mama. Umeelewa? Ehe, kwa hiyo na maana hapo ndo mchanganuo ndo uko hapo. Yaani mimi nikaona hapa sasa niache dimba, niangalie maisha mengine. Yaani kwa sasa hivi Ngoja kwanza ni stay kwanza, nipumzishe akili yangu kwa sababu changamoto nyingi sana nimepishapitia huku. Yaani na changamoto nyingi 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 nyingi.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Asante sana. Labda una kitu chochote cha kumalizia?
Kitu chochote cha kumalizia bwana, unajua katika haya maisha, na ndio maana nakwambiaje, usimuone mtu kwa uzuri, sawa eh? Au katika muonekano ukasema huyu ndo mzuri, utakuwa unakosea, umeelewa? Mimi sina hela, lakini mimi nina uwezekano kwa wewe ukaniambia mwanangu, sikiliza, yaani mpaka sasa mimi sikuelewi katika mazingira ya hapa, au vipi? Sielewi katika mazingira ya hapa. Je, tunafanyaje? Mimi nitafanya miundombinu yangu ya haraka haraka, nitakwambia wewe mwanangu sikiliza. Yaani kikubwa hapa tunachoishi nacho, sawa? Pata kwanza mlo, afu maisha ya kazi, mimi nitajua kwamba nafanyaje. Sawa? Lakini katika muda ambao ulikuwa umeenda, kuna kijiwe hapa nikafungua hapa kati hapa. Hichi cha kuosha magari ambacho nilichoanzia nacho na wale wanawake.
Asante sana ndugu yangu, nimeweza kusikiza mkasa wako. Unasikitisha sana. Mfuatiliaji wa Fety Media, kikubwa tu comment hapo chini kama umeguswa na huu mkasa, unaweza kumshauri chochote hapa kaka Blaza. Lakini pia nikukumbushe tu kule Insta kutufollow, tunapatikana kwa jina la Fety Media. Kusubscribe account yetu hapo utakuwa umetisha kinoma noma.